Wakulima wa mbegu katika eneo la Northrift wanatarajia kuvuna pantosha msimu huu. Hii ni baada ya kukumbatia teknolojia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi yanayotishia uzalishaji wa vyakula nchini.
Mkulima anapotembelea shamba lake, ndiyo furaha yake kuona mazao yamenawiri. Hapa huhitaji kuambiwa mwaka huu atapata mavuno tele. Lakini siri ni nini ikilinganishwa na miaka ya awali?
Na vile pia tulibambana, serikali ikatuongezea pesa hiyo shilingi 22. Kweli mwaka hii niko na pesa. I love all the way to the bank kwa sababu ya kufuata program ya.
And all what kile ambayo tunafanya ni kulisha mimea wakati ambao inahitaji hiyo madini ili iweze ku improve the production. Jinsi tu kama sisi tunakunywa breakfast, kiamsha kinywa, tunakaa tunafanya, tunachapa kazi, alafu tunapata lunch kidogo tena unakaa, unaweza kula kitu ya jioni, then baadaye unakula ile supper yako. Plants pia ni living things, ni vitu ambavyo viko na uhai, na kuna wakati ambao inataka vyakula for the active growth, for the reproduction part, na tena kuelekea harvesting.
Japo chakula kinaiva na kuashiria msimu wa mavuno na kuhesabu mazao, mwaka huu wakulima walipata dhiki kupata pembejeo yenye madini yanayohitajika ili kupata faida. Shirika la utafiti wa kilimo KALRO likishirikiana na kampuni ya mbolea ya Yara wanaendeleza utafiti wa kufanyia mchanga majaribio ili kupata mbolea inayofaa katika maeneo haya.
Tuna realize kuwa utafiti mwingi unafanyika na wakati mwingi huu utafiti haufikii mkulima. Unakuta ingine inakuwa published, ingine inawekwa kwa shelf kwa vitabu, na wakati mwingi tumesema kama KALRO itakuwa mzuri wakati tumekuja na hizi technologies tuweze kutoka nje tukuje kwa field day kama hii ambayo tunafanya ya Yara.
The region hii ya Northrift just to understand mchanga inakaaje. So kutoka hapo, after kuelewa mchanga, tukaona zile madini ambayo iko in excess, ile ambayo iko deficient na ile ambayo iko a bit sufficient. Tukaenda kutengeneza kile ambayo tunaita sasa crop nutrition program ya seed growers, wale ambao wanakuza hii mbegu.
Wakulima sasa wakiitaka serikali kuhakikisha wanapata mbolea iliyofanyiwa utafiti kwa wakati ili kukuza vyakula kwa wingi.
Pali kuna shida kwa upande wa serikali ni kuchelewa kupeana mbolea. Wakulima wanaweza chukua mbolea kutoka mwezi wa pili. Shida ni kwamba serikali inaleta mbolea wakati ambapo umepita. Hiyo biashara ya ukulima iko na muda, na ukichelewa kupeana mbolea ama mbegu wakati unaofaa, kunakuwa na shida wakati wa kupeana hizi vitu.
Teknolojia ya kupima mchanga, kutumia mbolea inayofaa na pia kujua mabadiliko ya hali ya anga imewasaidia wakulima wa mbegu kuongeza mazao kutoka kilo 1000 kwa kila ekari hadi kilo 2000. Hali hii ikiwahakikishia Wakenya kupata chakula cha kutosha mwaka ujao. Ndio mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba taifa hili linazalisha chakula cha kutosha kupitia mbinu za kisasa za kilimo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Mto.